Kusaidiana, tunasaidiana.
Visa vya utovu wa usalama vinavyoletwa na magenge ya vijana katika ukanda wa Pwani vinaendelea kugonga vichwa vya habari, huku masuala ya mihadarati na kutelekezwa kwa watoto na wazazi wao yakisemekana ndiyo chanzo kikuu. Na hata magenge haya yanapopata ujasiri wa kuvamia watu katikati mwa jiji, suluhu ni ipi? Tobias Chanji amezungumza na mjuzi wa usalama kwa mengi zaidi.
Naam, ni wazi kwamba visa vya uhalifu katika kaunti ya Mombasa na kaunti zingine jirani ikiwemo Kwale vinaendelea kuongezeka, ambapo tumeona magenge ya vijana au magenge ya wahalifu wakihusika katika visa hivi. Kuna baadhi ya watu ambao wanaibiwa usiku na mchana, si mitaani tu ila pia katikati ya jiji hili la Mombasa. Na hii leo utakuwa tunazungumza naye Abdulkadir Deko ambaye ashawahi hudumu katika idara ya DCI na vile vile amekuwa katika idara ya Interpol na ni mjuzi wa maswala ya usalama. Labda kutuelezea tu kwa kina kuhusiana na shuda hizi zote zimetokana na nini? Tuelezee Abdulkadir Deko, mwanzo wewe ni nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Abdikadir Deko. Mimi ni mkazi Mombasa, hasa Nyali. Mimi nilifanya kazi ya serikali ya polisi kwa miaka 17 na nilifanya kazi katika kitengo fulani tofauti tofauti kama kitengo cha GSU, kitengo cha Anti-Stock Theft Unit, baadaye nikaingia kitengo cha ujasusi yani CID, na kisha mwishowe nikitoka kwa uhiari wangu nilikuwa kitengo cha Interpol nikifanya kazi yangu hapa Kilindini Port.
Na kwa kuwa umefanya kazi yako nyingi katika kaunti ya Mombasa, unajua changamoto ambazo hivi sasa zinakumba wakaazi wa Mombasa kuhusiana na haya magenge ya majangili ambayo yamekuwa yakijitokeza na kutatiza usalama wa kaunti hii.
Ndugu yangu, kitu moja, magenge yanahesabika mara mbili. Mara ya kwanza ni kuwa magenge haya ni magenge ya kutengeza ili wafaidi na wanufaishe wanasiasa fulani. Yeah. Na wengine ni kuwa wameletwa haya magenge wamekuja kwa sababu ya umasikini, kuishi katika maisha ya uchochole na katika maisha ya umaskini na ukosefu wa ajira. Yeah.
Katika mahojiano ya awali kuna wale wanasema kuwa wazazi wamekosa kuwafunza watoto wao maadili. Kuna swala la mihadarati ambalo limetajwa. Hebu tuelezee kwa kina.
Okay, ndugu yangu, hilo swala ni kweli kwa sababu wazazi wengi percentage kubwa ni wazuri na wengine wachache ambaye wanaweza kuwa wamekosa uwajibikaji kwa malezi. Kwa vile yani ukijaribu kama maisha ya zamani, nilizungumza na mtu fulani leo asubuhi tukiongea kuhusu zamani vile tulikuwa tunashughulika na mtoto akiwa amekosea, unamwambia wewe wafanya nini hapa, kidogo wamkemea hata asipokuwa wako.
Hata asipokuwa wako.
Lakini sasa jaribu, thubutu ndugu yangu, babake ama mama yake atakuja atakuuliza, bana, ni kazi yako, wamtakia nini mwanangu? Unataka kuniibia mtoto? Unataka kumfundisha mtoto wangu tabia mbaya, ama mambo kama haya. Kisha mambo ya mihadarati imekuwa donda sugu katika huu ukoo wetu hapa, hii area yetu ya hapa Mombasa. Mfano, wajua kwamba mihadarati ni aina tofauti. Labda sisi tunafikiria mihadarati, wewe ukielezewa labda mihadarati wafikiria mambo ya cocaine, heroin, mambo ya miraa na mambo kama haya. Mihadarati ya siku hizi ni tuseme madawa ya kawaida ya hospitali ya pharmacy. Ili yani madawa umeandikiwa wewe mgonjwa, tuseme wewe uko na anxiety, uko na shida ya kichwa, akili.
Mashida ya akili.
Yeah, ya akili. Sasa ukiona hiyo shida ya akili ndio wapewa dawa kama Xanax, ama unakohoa sana unapatiwa codeine. Sasa wewe unajipeleka pale kwa wale pharmacist ambaye kazi yao ni kuwa hawataki kujua mambo yoyote ile. Yani kazi yao ni kujua tu pesa, wanataka tu pesa. Sasa wanapatia wewe dawa hayo kwa urahisi ili alimradi wapate hiyo pesa bila idhini ya daktari, barua kutoka kwa daktari ambaye inaidhinisha kuwa wewe uuziwa hiyo dawa.
Na hata sasa wakati shule zinafungua, kuna baadhi ya wanafunzi ambao wako na wasiwasi, sababu kuna wale ambao bila shaka wameathirika na utovu huu wa usalama. Suluhu itapatikana wapi?
Hiyo ni kweli sana, kwa sababu juzi nilikuwa nazungumza na rafiki yangu mmoja, rais wa MUCSA, Mombasa University and College Association, anaitwa Mr. Mohamed Twalib. Hiyo rais aliniambia wanafunzi 37 wameathirika kwa kupitia genge la wakora ambayo wanatumia visu, wanawanyang'anya chochote wanayobeba, na pia hata kuna mwingine amelazwa Coast General Hospital kwa sababu amedungwa dungwa vibaya sana kwa sababu ya haya magenge wanatembea kila mahali kiholela holela.
Suluhu ya shida hizi zote itatoka wapi?
Okay, suluhu za hizo shida ni matatu, mimi naweza peana kwa sasa tatu. Ya kwanza, hawa madaktari au pharmacist wa kuuza madawa katika chemists wasijaribu au wasidhubutu kuuzia mtu yoyote dawa ambaye hajaandikiwa, ambaye hajakuja na barua ya daktari kutoka hospitali. Pili, wa youths, yani vijana wapatiwe kazi, wapatiwe namna ama waelimishwe vile watakayopata ujira katika huu mji wetu wa Mombasa ama Coast at large. Tatu, wazazi wawe na uwajibikaji katika malezi ya watoto wao.
Bila shaka tunakushukuru kwa muda wako.
Asante sana.
Naam, ni Abdulkadir Diko akizungumzia tu kuhusiana na suala hili la utovu wa usalama katika kaunti ya Mombasa na hata kaunti jirani ya Kwale, ambapo tumekuwa tukiona magenge ya vijana yakitatiza usalama huu. Kwako studio.
Naam, uraibu wa dawa za kulevya unaendelea.